Wape maskini. Jambo la tatu ama swali ambalo amelijibu Yesu la tatu linapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 20 32 34. Mathayo 20 32 34. Maandiko yanasema mahali pale Mathayo 20 mara ya pili akaona vitu vyote wazi wazi. Marko sura ya 8. Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka wa 28, wa 25. Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 25. Biblia inaandikwa mahali pale, wakafika Bethsaida, wakamleta kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Sasa nikawa najiuliza, huyu mtu hajawahi kuona tokea amezaliwa. Afu leo Yesu anamuuliza baada ya dozi ya kwanza, yani baada ya kumwombea mara ya kwanza, anasema unaona? Sasa naona watu kama miti inakwenda. Sasa nikawa najiuliza, amewahi kuona wapi miti? Alafu inakwenda kwa maana ya kutembea. Wapi amewahi kuona miti inatembea? Nikahisi labda ndio vile tulivyokuwa watoto tukikaa kwenye gari tunasema angalia mti unatembea. Kumbe gari ndio linalotembea. Nakumbuka siku moja mwalimu wangu nikamwambia, kumbe jua dogo, ili jua hili linalowaka ni dogo. Kwa nini? Eti kwa sababu nililitazama, nililiona lote liko kwenye jicho langu hapa. Nikasema liko kama hivi. Hajawahi kuona. Jibu sahihi tu yeye alitakiwa kusema kwa kweli bado sioni vizuri. Lakini akasema naona watu kama miti inakwenda. Watu wenyewe hajawahi kuona. Haya, sasa tuone mstari wa 25. Anasema ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutazama mara ya pili, amewekwa dozi ya mara ya pili. Kuna watu wengine hawaponagi siku hiyo hiyo. Usitake upone siku hiyo hiyo. Kuna wengine wanapona kesho, wengine kesho kutwa ndio siku ya pili yako, ama ndio dozi ya pili. Kwa lazima wakati fulani unapoenda kuchukua upako wako kwa Yesu, ujue kwamba kama sio leo baadaye, kama sio baadaye kesho, kama sio kesho kesho kutwa, lakini nitang'ang'ana hapa hapa. Kuna watu wamewahi kupepeta mpunga. Sijui kama umewahi kupepeta mpunga. Wangapi wa mama wamewahi kupepeta? Kama ni mahindi wanapepeta, kama ni ngano ama mpunga. Hebu nyosha mkono wako juu. Mama anapopepeta, asante. Mama anapopepeta anategemea mwindi urudi kwenye ungo, si ndio? Ukidondoka mwindi chini unafanyeje? Unaokota, unaweka wapi? Unarudisha kwenye ungo. Kwa nini usiseme umejipepeta wenyewe, ngoja niweke pembeni? Kwa nini unarudisha kwenye ungo? Nakupa tu swali la kujiuliza mwenyewe. Lakini ukidondosha, hata ingekuwa ni mchele ama ni mahindi mengi mengi, utachukua utarudisha kwenye ungo. Lazima uendelee tena kupepeta. Ukipepeta, pumba zinapodondoka ndizo unazotaka zidondoke. Na ndivyo Yesu alivyo. Hata kama tunapepetwa, tunarudishwa kwenye ungo. Hatuondoki kwa Yesu. Wacha watupepete, watupepete wanavyojua, lakini kwenye ungo tutang'ang'ana.
Yes.
Ndio maana hata kama ukoo wako umekutenga, wewe wacha wakupepete, lakini kwa sababu unajua wewe ni ngano iliyo safi, wewe ni mahindi, unarudi kwenye ungo.
Amen.
Kama Watu hawataki, wewe rudi kwenye ungo. Ndio maana hata mtu kama alianguka dhambini, lakini siku amesema nimetubu, narudi kwa Yesu wangu, anarudishwa kwenye ungo, anakuwa sawa tu na mahindi mengine, anakuwa sawa na mchele mwingine, maana amechanganywa. Hauwezi ukajua tena huu ndio uliodondoka chini, huwezi ukajua kwa sababu yule mtu amebadilika, sio yeye. Jana alikuwa mzinifu, jana alikuwa mlevi, jana alikuwa mchawi, alikuwa anaenda kwa waganga ovyo ovyo, lakini akikutana na Yesu lazima arudi kwenye ungo, anakaa huko kwenye ungo, anakuwa msafi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Huyu anaona watu kama miti, lakini miti hajawahi kuiona. Dozi ya kwanza inaweza isikuponye, lakini madaktari wanabadilisha. Kama dawa hii haikukusaidia, wanabadilisha dawa nyingine, wanakupa dawa nyingine. Ikiwa haijakusaidia, wanasema sasa inabidi ili tatizo lako tulichunguze vizuri. Na ndivyo Yesu alivyo, hata operation zake ni za subira. Sema subira. Jambo la tano ama swali la tano ambalo Yesu amelijibu, Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 14. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka ule wa 14. Maandiko mahali pale yanasema hivi, mstari wa 7 mpaka wa 14. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini. Maana yake kule mahali alikuwa na wanafunzi, ila wanafunzi wakaenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Haleluya. Jambo la tano ni kuwa na maji yaliyo hai, ni kunywa maji ya uzima, ni kunywa maji ya uzima wa milele. Sio tu uhai wa dunia wa mwili huu, lakini ni uzima wa milele. Je, mara ngapi yako mambo yanatusumbua? Mara ngapi umesumbuliwa na vitu? Nani unayempelekea? Je, nani anayekutua mizigo yako? Inawezekana wewe ni mtekaji maji mzuri, yaani ni mtu ambaye umebeba baraka za watu wengine, Lakini unapoenda pale mahali, watu wengine wameshatangulia, wametengeneza mazingira yao. Na ndio maana Yesu amekaa pale mahali, anasema wewe ungejua huyu ni nani mbele yako, ungemuomba maji ili yeye akupe maji yaliyo hai, maji ya uzima wa milele. Lakini kwa kuwa hujui ni nani unayeongea naye, ndio maana unafanya mzaha. Unajua kuna wakati, mpendwa wa Mungu, unaweza ukakosa kabisa mtumishi, unaugua usiku wa manane, lakini hakuna wa kukuombea. Mume wako amekukimbia, mke wako amekukimbia, mtoto wako amekukimbia, mzazi wako amekukimbia. Lakini unapofika wakati unapojua ya kuwa maji yaliyo hai, maji ya uzima anayo Yesu peke yake, hata ungekuwa chumbani peke yako utasema Yesu nisaidie. Hata ungekuwa barabarani peke yako utasema Yesu nisaidie. Mwaka mmoja bosi wangu mmoja alimtuma mwanamke kwangu. Alipoona yule mwanamke ameshindwa, akatengeneza mazingira mabaya, akanitengenezea ajali, gari ikapinduka mara tatu. Unajua wachawi wapo. Akachukua jina langu akapeleka kwa mganga, na picha yangu akaipeleka kwa mganga. Yule mganga akaiangalia ile picha, akaichoma choma, akasema lakini ninaona huyu jamani mchawi kuliko wewe, ila nenda kwa mganga mwingine. Wakaenda kwa mganga mwingine, wale waganga wakafika mahali wakapatana, wakawa kitu kimoja, waganga watatu, wakatengeneza mazingira ya Jeremiah aondoke. Lakini ulipofika wakati gari ikapinduka mara tatu, hakuna hata saitimira kuharibika. Walipotaka kupasua gari, Jeremiah labda talipuka na petroli, wanakuta jamaa mzima, nimekaa kiti cha nyuma, nimerudije nyuma mimi sijui, lakini Yesu alinijua. Haleluya! Siku moja niko pale mjini kwetu Mbeya, unajua nimekaa mahali naendesha gari naenda nyumbani kwa wazazi wangu. Nimekaa pale stendi, akatokea mzee mmoja, alikuwa mzee mzuri mzuri kama huyu baba. Alipokuja pale mbele akasema, mwanangu, tunataka kusafiri kwenda maeneo ya Tukuyu, ndiko unakoelekea? Nikasema ndio, naenda huko Tukuyu, niko na gari yangu, niko peke yangu, nimepanga kuondoka. Yule mzee akasema basi ngoja nimuite rafiki yangu. Akamuita rafiki yake. Wale watu ni watu ambao unaweza ukafikiri ni mapacha, lakini ni wazee wasio mapacha. Maana niliwauliza, wewe mzee unafahamiana? Akasema ni rafiki yangu, tumetoka pamoja. Nikasema okay, sawa sawa, pandeni twende. Tunaenda. Nilipofika kituo jirani tu, Dr. Bilal anaelewa, cha Uyole, wakasema simamisha hapo gari tuombe. Wakaomba. Nikaendelea, nimewapa lifti hao wazee. Tunatoka tena, tunaenda kituo cha jirani Igawilo pale, simamisha hapo gari tuombe. Nikasimamisha. Tunaenda, unajua ni safari ya kilomita 70, lakini kila baada ya kilomita 2-3 wanataka tusimame. Wakanisimamisha kweli kweli mpaka ikafika mahali nimechoka. Nikawaambia mimi wazee, nimewapa lifti, mbona mnanitesa hivi? Na mimi ilikuwa niende na kurudi, nakimbizana, naangalia muda. Unajua tulipofika eneo fulani wanaita KK kule kwetu. Tulipofika KK wakasema simamisha hapo, tunataka tuombe. Nikasema okay, sawa. Pamoja na yale maneno yangu mengi hayakusaidia wao. Wakasimamisha hapo. Nikasimama. Sema Bwana Yesu, akaomba akaomba akaomba. Akasema mtoto wetu, tunakwambia Mungu atakufanikisha sana. Sasa siku hiyo nina kagari, nina tugari tuwili uto tudogo dogo tote. Sasa Mungu atakufanikisha sana. Nikasema amen, amen. Tukaendesha kidogo, wakasema simama hapo sasa. Wakashuka, sikuwaona mpaka leo. Hata kuniaga hawakuniaga. Walipofungua tule mlango sikuwaona tena. Yaani sikuona hata mwenzie ameshukeje, lakini wameshuka kwenye gari. Baada ya pale nikaona baraka double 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 double.
Mtu tu mmoja ananisikiliza, alikuwa Canada kule ananisikiliza. Jina lake wacha nimtaje. Alikuwa anaitwa Juma Hussein. Kumbe ananisikiliza Canada kule. Bahati nzuri alipokuwa ananisikiliza akaona hapana, huyu ni mtumishi wa Mungu. Akaamua kuokoka kwa kupitia sala ya toba ninayoendesha kule nilikokuwa. Akaokoka. Baada ya wale wazee wameshuka, siku ya tatu napigiwa simu na mtu kutoka mbali Canada, anasema wewe mtumishi wa Mungu, ninataka kukuona na kukubariki. Nikasema inakuwa? Akasema mimi ni Mtanzania, naishi Arusha. Kwetu ni Arusha zamani, nimezaliwa Arusha, ila naishi huku Canada. Alipokuja akaleta kagari Costa mpya, Costa. Kwa Yesu kuna raha. Hebu gonga na rafiki yako, gonga na rafiki yako, mwambie Yesu huyu, wewe acha tu. Kwa kuna uzuri wa kumwabudu unayemjua. Haleluya. Kuna uzuri sana wa kumwabudu unayemjua. Ukimjua unayemwabudu, oh, mimi nakwambia hutaona mzigo. Akisema mtumishi wa Mungu, tuna mgeni hapa, tunaomba mchango kidogo kwa ajili ya nauli na kuishi. Usiseme hii mizigo imezidi. Mimi nakwambia, akikwambia hivyo anakuvutia baraka, anakusogezea, anakusogezea, anakusogezea. Unajua kuna wakati tunalalamika, kwa nini huyu mtu ananisimamisha hapa? Anasema tuombe hapa, tuombe, kumbe anakuombea baraka. Kuna watu wengine wanapoomba chumbani kwako wanakuchukia, wanasema anatupigisha kelele. Mimi nakwambia, ukiona wanasema hivyo, omba kimya kimya, sema Yesu ninakushukuru. Omba peke yako kitandani, alafu unashangaa huyo mpangaji mwenzio ondoka. Akija mwingine mpya, unaendelea na maombi, unasema ndio tulivyo hapa, hapa ndio alivyo, usiwaingilie. Kumbe ulifukuza kalikokuwa kana kutesa. Wale fulani unaweza ukaona unachelewa kule unakoelekea. Oh, mimi nakwambia hujachelewa. Yesu atakusaidia, Yesu atakufuta machozi, Yesu atakurehemu, atakukumbuka. Usihesabu kuwa umechelewa. Ibrahim alipata mtoto akiwa na miaka 99, tuseme 100, maana walizidiana miaka 10 na mke wake Sara. Sara alipata mtoto akiwa na miaka 89 au 90 tuseme, ndio amejifungua. Lakini pamoja na uzee alipata mtoto. Unajua, unaweza ukabarikiwa mwaka wa 100, unaweza ukabarikiwa mwaka wa 90, unaweza ukabarikiwa mwaka wa 80, lakini ili mradi ni baraka zimekuja. Hizo baraka za mwaka mmoja kabla hujaondoka duniani lazima uzifurahie, lazima uzichekelee. Wakati wengine wanalia, wewe utakuwa unacheka, maana unajua unakoelekea pia. Lakini wakati wengine wanakucheka leo, kuna wakati watalia, wakati wewe mambo yamekaa super. Unajua, niliwaambia watu mahali fulani, wamama mupo, wamama mupo. Niliwaambia watu mahali fulani, kuna binti alikuwa ametongozwa na mwanaume, yule mwanaume akamdanganya, akasema nitakuoa, lakini hakumuoa. Yule mwanamke alipoachika, mwanaume yule kaoa mwanamke mwingine, wakaendelea kuishi, wakaendelea kuishi. Siku ya siku yule mwanamke naye akapata mume, tena mume mwenye shekeri. Sema mume mwenye shekeri na upendo anao. Alipompata yule mwanamume, mwanaume akamnunulia gari Prado, akampa mke wake, utakuwa unatembelea. Unajua mke wake na nyewe wamama mlivyo, wanasuka na nywele zile za kuangukia nyuma. Wewe unafikiri anavutika nyuma vile. Akasuka nywele ndefu zimeshuka mpaka huku. Alafu siku hiyo akakaa kwenye Prado yake. Prado ni tinted, yani vioo vimezibwa. Kakaa Yule mwanamke alipomuona mume wake wa mchumba wake wa zamani anatembelea baiskeli kwa chini, akapiga jicho ile akaona ni yeye, akachukua miwani yake ya mbao, miwani ile nyeusi wanaita miwani ya jua, akachukua ile miwani akapiga, alafu akashusha kioo taratibu, akasema, kaka fulani. Naitika, naam, sogea. Yule kaka kwa sababu anaheshima na watu wenye hela akakimbilia haraka haraka, kumbe anakwenda kulipokea dongo. Akamwambia, ndiyo rafiki, uliniacha lakini leo Bwana amenipenda. Usiseme makaburini Bwana amempenda zaidi, una uhakika gani? Kwa Bwana amenipenda zaidi, kanipa mume anayenipenda na shekeli zipo. Sasa yule baba hamtambui, kabadilika, yuko kwenye gari kali, alafu amevaa miwani, nywele kasikia anaangukia nyuma, anamwangalia ni nani huyu, hamtambui. Akashusha miwani taratibu, akasema, hujanitambua bado? Lakini mtu mwenye Yesu hata akifanikiwa, mafanikio yake yanawafaidisha wengine, sio kwa ajili ya kupandishia. Maana mtu wa Yesu anazo baraka za kutembea nazo popote anapoenda. Akipita hapa wanasema mtoto wa Mungu kapita, akipita hapa mtoto wa Mungu kapita. Sio amepita yule anayejidai. Ukiwa na mali kawabariki na wengine, ukiwa na mafanikio wafanikishe na wengine, ukiwa na uwezo wasaidie wengine, wabariki wengine. Ninakwambia wainue wengine, Bwana atakurejeshea maradufu. Amen. Simama, simama. Anataka kuguse kama alivyomuita yule mtu mwingine kwamba njoo, alafu akawaponya macho, akawaponya wapate kuona. Kuna mtu mmoja analo tatizo la tumbo upande wa kulia kwake linamtesa. Sijajua kama alipatwa na uvimbe, sijui kama ni operation, sijui, lakini nakumbuka tu siku moja Bwana alipokuwa anasemesha watu wengine wenye matatizo, hata operation tunaipunguza kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi niseme tu, wewe ambaye tumbo lako liko na namna hiyo, ninaona Mungu akinisemesha nikuombee wewe haraka haraka kabla ya wengine. Nyosha mkono wako wewe ambaye tumbo upande wako wa kulia linakusumbua, tumbo upande wako wa kulia. Asante. Wewe ambaye tumbo upande wako wa kulia linakusumbua, sijui kuna uvimbe, mimi sijui. Sijui kuna operation, mimi sijui, lakini ni upande wako wa kulia, na nikiliangalia vizuri linakaribiana kidogo na kiuno, linakaribiana kidogo na kiuno. Hilo tumbo linakusumbua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa hawa walionyosha mikono yao, matumbo yanawasumbua. Ninatuma miale ya moto, miale ya uponyaji juu yao, miale ya uponyaji juu yao, itembee juu yao, tembee juu yao. Haya sasa, wafanyie operation, operation ya tumbo likae safi kabisa. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, ninaamuru damu ya Yesu itembee juu yako. Ninaona moto, moto ukitembea, ukitembea. Yes, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Operation ifanyike kwa hayo matumbo, operation ifanyike kwa hayo matumbo, operation ifanyike kwa hayo matumbo. Saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, kwa damu ya Yesu. Touch in the mighty name of Jesus. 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 Touch in the mighty name of Jesus.
Tumbo ninaamuru uwe mzima sasa katika jina la Yesu. Tumbo ninakuamuru uwe mzima sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tumbo ninaamuru uwe mzima sasa, uwe mzima sasa, uwe mzima sasa katika jina la Yesu. Tumbo ninaamuru uwe mzima sasa, tumbo uwe mzima sasa, funguka tumbo uwe mzima sasa. Hakuna.